Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Radosports TV. Kama ndo mara kwanza unafungua chaneli hii na bado hujawa mwanafamilia wa Radosports TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuwa tunazidropisha kupitia chaneli yako pendwa ya Radosports TV. Siku ya leo nimekuja na sakata zima la mchezaji ambaye hivi sasa hana timu, ambaye tunafahamu kwa jina la Simon Happygod Msuva. Msuva ni mchezaji wa klabu ya Wydad Casablanca ambayo imeweza kuwa na migogoro juu yake, lakini vile vile Msuva ameweza kucheza katika vilabu mbalimbali hapa Afrika, lakini vile vile aliweza kucheza kwa kipindi kirefu akiwa katika klabu ya Yanga baada tu ya kuweza kumuuza kuelekea katika nchi za Kiarabu. Msuva alionekana kufanya vizuri sana katika nchi ya Morocco ambapo aliweza kuwa katika wachezaji ambao wanapata namba, lakini vile vile katika wachezaji ambao wanafanya vizuri kunako klabu ya Wydad Casablanca. Lakini hivi sasa yupo katika mgogoro mkubwa sana na klabu yake ya Wydad Casablanca ambao inasemekana wameshindwa kumlipa mshahara kwa kipindi kirefu zaidi, kitu ambacho kilipelekea mchezaji huyo Msuva kuweza kujiengua katika kikosi hicho na kuweza kupeleka malalamiko yake katika zile sheria ambazo zinadai kwamba wachezaji wakiwa wana malalamiko basi wapeleke malalamiko yao yote FIFA. Na FIFA imekuwa ikichambua na kuangalia usahihi au haki ya Simon Msuva kwa kipindi chote ambacho amekuwa yupo nyumbani na wala hana timu. Lakini kwa taarifa ambazo nimezipata muda huu ni kwamba klabu ya Yanga imekwisha anza mazungumzo na mchezaji huyo ambaye alikuwa ni mchezaji wa kipindi cha nyuma klabu hiyo hiyo ya Yanga. Kama unakuwa unakumbuka, Msuva ni katika mchezaji ambao waliipa kombe klabu ya Yanga kombe lao la mwisho kabisa. Ni mchezaji mmojawapo wa kikosi hicho ambacho aliweza kutoa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Lakini vile vile Msuva ni katika mchezaji ambaye ana mahitaji makubwa sana katika klabu ya Yanga kutokana na formation pamoja na mfumo ambao wamekuwa wakiutumia. Ni mfumo wa kuweza kushambulia kwa kupitia pembeni, kitu ambacho kinampa nafasi kubwa sana ya yeye kuweza kucheza akipata nafasi ya kuweza kucheza katika klabu ya Yanga. Ndio kitu ambacho nadhani kimeweza kumvutia zaidi ya yeye kuweza kuchezea katika klabu ya Yanga. Lakini vile vile ukaribu ya wachezaji pamoja na uongozi wa Yanga umeweza kurahisisha jambo hili kuwa jepesi zaidi, kwa sababu tunafahamu Msuva ni katika mtu ambaye yupo karibu zaidi na mkurugenzi wa utendaji wa klabu ya Yanga, lakini vile vile na mkurugenzi wa usajili pamoja na uwekezaji, nikizungumzia Hersi Said ambaye huyu amekuwa mara zote akifanya sajili zote za Yanga. Ukaribu wao umeweza kusababisha jambo hili limeweza kutimia kwa haraka zaidi au kwa urahisi zaidi kwa sababu ya mahusiano mazuri ambayo wameweza kujiwekea. Na hiki ndo kitu ambacho Msuva alikuwa akikisubiri kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu alikuwa akitafuta timu na mara zote amekuwa akikwama kutokana na muda ambao alikuwa akitafuta timu. Timu zote zilikuwa zimekwisha sajili na timu zote zilikuwa zipo katika dirisha la usajili. Dirisha la usajili lilikwisha pita na hili ndio dirisha lingine la usajili ambalo timu zimekuwa zikiweka hela kutafuta wachezaji. Lakini vile vile sheria zilikuwa zikimbana mzee baba Msuva ambaye hakuruhusiwa kusajiliwa na timu yoyote kutokana na Wydad kuweza kupeleka malalamiko yao FIFA na kulalamika kwamba mchezaji huyo ameondoka klabuni bila kuaga. Lakini kwa hivi sasa yupo ana ruhusa kabisa ya kuweza kusajiliwa na timu yoyote kwa sababu malalamiko yake bado yapo yanasikilizwa. Lakini vile vile mchezaji lazima aweze kupata timu kama ilivyokuwa katika sheria za FIFA ambazo zinaelekeza mchezaji lazima apate timu, hata kama ana kesi lazima apate timu ili aweze kulinda kiwango chake, na ameweza kulinda kiwango chake kunako klabu ya Yanga, japo kwa bado hawajaweza kueleza ni mkataba wa mwaka au miaka mingapi ambao ameweza kuingia mzee baba Msuva kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga. Mpaka hivi sasa Msuva anafanya vizuri kunako katika timu ya taifa, Taifa Stars. Kama tulivyoona katika mechi iliyopita alikuwa na mchango mkubwa sana katika goli ambalo waliweza kulipata Taifa Stars, lakini amekuwa hana timu na hivi sasa anaenda kupata timu ambayo itamsababisha awe na kiwango kikubwa zaidi na kuweza kuendeleza pale ambapo aliweza kuishia. Na huyu ni Simon Happy God Msuva ambaye ni kinara wa upachikaji magoli kwa msimu ambao Yanga waliweza kuchukua kombe la ligi kuu. Nikukumbushe tu kwamba bado huja subscribe na bado hujawa mwanafamilia wa Radosports TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali ambazo tunazidropisha kupitia channel yako pendwa ya Radosports TV. Endelea kufuatilia channel yako pendwa hadi wasaa mwingine. Asante na bye bye.